Lakini hii ni time ya ile kubwa kuliko kutoka kwake The Black Medusa, yani Conberry, inasemaga E News inahusika right now.
The Black Medusa. Yes, ni E News kubwa kuliko of course, na leo tuko na Trone, mnyama mkali, ni aje?
Ukawa mzee wangu nyama kabisa.
Fiti. Mzee wangu sasa hivi unatusumbua.
Ah, na nini sasa?
Madude yako wewe unatoa ngoma kwa misimu, yaani unatoga kila baada ya miezi miwili hit.
Mawe ndugu yangu, sio bila mawe ndugu yangu, sisi maproducer, sisi tunaishi kwa ajili ya mawe. Unajua kwa mtu kupiga piga mawe kidogo watu wanakuwa wanaelewa kitu ambacho unakifanya. Ah.
Kwa hiyo nikiwa na mshikaji wangu sasa hivi inabidi nimwambie Trone anafanya kazi wapi? Wasafi au Pluto?
Mimi
Au Pluto iko Wasafi?
hamna, Pluto iko safi, lakini ukitaka kunipata mimi hapa sehemu yoyote. Mimi hata ukiniita studio kwako mimi nakuja. Unajua mimi nafanya business, kwa hiyo unavyoenda Wasafi pale ile ni business, nishaongea nao.
Sasa mimi mbona mnanichanganya kitu kimoja wasanii na maproducer wao kwa ujumla.
Kwa nini? Kivipi yani?
Si nimepita kwenye Instagram yako nikakuta bwana ulimpost Diamond, umesema happy birthday big boss. Yule ni msanii au ni bosi wako?
Sasa si bosi jamani anatoa hela. Yule Diamond anatoa hela nyingi. Unajua mimi mtu yote anayetoa hela nyingi lazima umuite bosi, umpe kidogo hata heshima jina lake. Umeona?
Kwa wasanii wengine hawatoi hela.
Ah, wanatoa, lakini sasa si huwezi kuwa mention wote. Kila mtu utakuwa unamuita tu bosi jamani, wasanii ni wengi sana Tanzania.
Kwa yule ni bosi wako big bwana, umeandika pale big boss na ndo msanii pekee ambaye umempost birthday yake.
Of course Diamond ni boss kiukweli kwa sababu yeye ameanza kunisaidia mimi since naanza kufanya hit pia na wasanii wake, kufanya nyimbo na yeye mwenyewe. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akinizingatia, akinilipa, akifanya kila kitu ambacho naona kiko sawa. Kwa hiyo anastahili kuitwa bosi. Yeah.
Kuna wasanii wengi wamekuwa wanafanya wanatoa hit nyingi sasa hivi. Huenda kuna msanii ambaye anakuja sasa hivi anakama hapa anataka afanye vitu vyake vikubwa. Anajiuliza njia ya kutaka nimpate Trone tufanye kazi itakuwa ngumu sana kwa sababu Trone anafanya kazi na kina Diamond, atanipiga hela nyingi sana yule. Hivyo unamwambiaje yule?
Hiyo haiko hivyo. Kila siku naongea, unajua mimi nafanya business, si umeelewa? Lakini tu ni kwamba mtu labda kakalili, si umeelewa? Ila mimi na wish kufanya kazi na wasanii wote. Ukiangalia mimi na Mangoma na kina Whozu kina nani, lakini nafanya pia na Wasafi. Kwa hiyo walivyokaa kama bana, si hii ni business na Trone anafanya kwa ajili ya, sasa ushanielewa. Na ngoma na kina Mario nyingine hazijatoka, si umeona? Ah, lakini sio kwa ajili eti nimejitenga na Wasafi tu, hapana, sio hivyo.
Umefanya hit nyingi, lakini kuna mtu anaweza kana anajiuliza kwa nini Trone kama hajaenda international level sana, kwa sababu alikuja Chris Beat, kuna siku nilipiga naye interview akaniambia maproducer anaowajua Bongo ni Liza, S2 Keys na Soundboy. Trone hayupo, una hit song kubwa sana Sukari ndo hit ambayo nafikiri ndo ina viewers wengi kuliko ngoma zote za Tanzania za mtu mmoja mmoja. Hatujafika huko.
Ah, sasa ilivyo mimi naweza nikasema kwamba ujue producer anafanya hit, sio kwamba eti kuna nyingine nyimbo zinakuwa zimeita lakini producer anakuwa hajaenda, si umeelewa? Kwa mfano mimi nimepiga ngoma na Joy Boy, mimi nafanya international, Joy Boy kufanya naye nikwambia sio poa, si umeelewa? Na Joy Boy mimi waga na chat naye fresh, ananiambia nitumie sound fulani, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kuna muda ukifika, ujue sisi new generation mabro wameshafanya vitu vingi sana ukiangalia. Kwa mfano nikimwangalia Stukiza ashafanya yani vitu vingi sana, ashapiga hit nyingi.